Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Suleiman Selela amemkabidhi tiketi ya ndege nahodha wa timu ya taifa ya riadha Alphonce Felix Simbu katika hafla ya wachezaji na maofisa wa timu hiyo itakayoshiriki katika michezo ya Olimpiki ya majira ya joto inayoanza Ijumaa ijayo Julai 26 hadi Agosti 11, 2024 jijini Paris na miji mingine 16 nchini Ufaransa.
Mmeona jitihada kubwa nyingi ambazo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akizifanya katika michezo. Na niwatonye tu mwaka huu. Miaka ya nyuma tulikuwa tunapata budget na mwisho ilikuwa inaishia bilioni 34. Mwaka huu katika bunge la budget ya wizara imeongezwa zaidi ya 700% na hatimaye sasa hivi tunaenda kwenye bilioni 285. Sasa hii bilioni 285 iliyoongezwa ni lazima kila shirikisho la michezo liangalie hizo fedha zilizozidi wanaenda wao kunufaika nazo katika utaratibu gani. Yale matumizi ya kawaida na mengineyo bado yatakuwa katika chini ya ile ya mwanzo ya bilioni 200, bilioni 30 na. Lakini hizi fedha zilizozidi takriban zaidi ya bilioni 250 ni kwa ajili ya kwenda kwenye miundombinu ya michezo. Na miundombinu ya michezo ni sehemu ambayo inachagiza zaidi katika kuziandaa timu zetu za taifa na timu mbalimbali. Mfano sasa hivi hata kule chuoni kwetu, chuo cha Malya, serikali imepeleka fedha nyingine kabisa takriban bilioni 33. Tulianza na bilioni 2 kwa ajili ya kuboresha pale, lakini bilioni 31 kwa ajili ya kwenda kujenga kituo cha umahiri cha michezo, ambapo hata bwawa la kuogelea kwa wale wanaofanya swimming tumeshaanza pale. Patakuwa na bwawa la Olympic, tunasema kwa lugha ile ya kigeni Olympic standard, yenye kiwango cha Olympic. Kwa hiyo wanamichezo wetu tutaona kwamba serikali chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea kuboresha miundombinu hiyo kuhakikisha kwamba kila mmoja katika kufikia vigezo anaweza kuvifikia.
Kikosi hicho pia kina waogeleaji wawili, Sofia Anisa atakayechuana mita 50 freestyle kategori ya wanawake na Corix Phillips atakayecheza mita 100 freestyle kwa wanaume. Mwanamichezo Andrew Thomas Mlugu atashiriki katika mashindano ya mchezo wa judo, tayari yuko Paris akiwa katika kambi maalum ya mchezo huo.
Kwanza haya machaguzi yalikuwa sio madogo, kwa sababu ni mvulana mmoja msichana mmoja. Kwa hiyo haya maandalizi tulianza muda sana. Tulishapitia mashindano ya kwenda Angola, tulishaenda mashindano ya kwenda Ghana, All African Games. Kwa hiyo haya maandalizi yalikuwa muda sana. Kwa hiyo tumejiandaa, haya mazoezi tumefanya tangia mwaka jana kusema kweli, kwa sababu nafasi sio rahisi kuzipata. Kwa hiyo mimi na Sofia pia tumeshasafiri sehemu nyingi, kwa hiyo mazoezi na kocha tushafanya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi tupo tayari, tumeshapata hizi nafasi. Kwa hiyo tunashukuru Tanzania Olympic Committee kwa kutupa hizi nafasi. Hatushukuru hizi nafasi kidogo, yani tutaenda kupambana. Sasa kwa ndoto ndio inafikia hapo kwenye Olympic. Kwenye Olympic na yani nishawaza sana kushiriki kwenye mchezo haya ya Olympic. Na kuna mashindano mengine ya World Aquatics tumeshafanya na mimi nishaenda mara 3. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiyo, lakini nafasi hii inakuja mara 4 kwa muda tu. Kwa hiyo kila miaka 4 Olympic. Kwa hiyo hapa Olympic inayofuata ni 2028 inayofanyika Marekani. Kwa hiyo kwa sasa hivi namshukuru Mungu nimepata hiyo nafasi na sitawaangusha Watanzania wenzangu.
Mimi matarajio zangu ni kutengeneza rekodi mpya za Tanzania kwenye Olympic na kuvunja rekodi zilizopita, kwa sababu nataka kufanya vizuri sana na nataka kutengeneza personal best times, time nzuri sana. Nafanya mbio ya mita 50 freestyle na ni mbio very very short na inaitwa sprint Kiingereza, na kufanya mazoezi za sprint training unaweza kuogelea mita very very short.
Timu hiyo itaambatana na makocha watatu wa fani hizo tatu za michezo, daktari wa timu, mwambata wa habari pamoja na maafisa wawili kutoka TOC. Zaidi ya wanamichezo 10,500 kutoka mataifa 256 wanatarajiwa kushiriki katika matukio 329 na fani 45 tofauti za michezo. Kwa mara ya kwanza, kila jinsia itawakilishwa na wanamichezo 5250. Mimi jina langu ni Shonona Haji, endelea kufuatilia Daily News Digital.